Ilianza kwa Mrisho Khalfan Ngassa wakati upo Azam, walicheza na Young Africans. Baada ya mchezo kumalizika, alivaa jezi ya Young Africans akaenda kupiga picha na mashabiki wa Young Africans. Kilichoendelea baada ya hapo inaonekana kama alikomolewa kwa sababu alipelekwa katika klabu ya Simba Sports Club. Lakini juzi tu hapo baada ya mchezo kumalizika Azam dhidi ya Simba, Feisal Salum Feitoto akavaa jezi ya Simba na akaenda kupiga picha na mashabiki wa Simba. Mengi yanazungumzwa. Je, lile alilofanya ni kosa? Lakini je, nini ambacho kimekaa aje kwenye masuala mazima ya kibiashara? Tupo na Dominic Salamba ndiye ambaye atatuelezea kwa uelewa wake nini ambacho kinaendelea kwa Feisal Salum Feitoto. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, hii ni Data Sports TV. Asante kwa Tannice Pool Table. Hawa ni mabingwa wa kuzalisha na kusambaza mapool table ambayo wao wanapatikana Mabibo Hostel. Chukua namba yao ya simu ama fika kiwandani ili mambo yaende vizuri, lakini ipo hudipo kukuletea popote pale ulipo, ni wewe tu kuwasiliana nao kupitia namba ambayo Donuru anaipitisha hapo chini. Sasa twende kumsikiliza Dominic Salamba. Brother Dominic Salamba, upo vizuri?
Mimi niko vizuri kabisa. Karibu.
Asante. Mtandaoni unapita, mtandaoni unatembea sana.
Eh? Kwa nini tena?
Nakuona.
Eh? Au mtandao bwana huwezi kuwazuia.
Sahihi.
Au wacha waendelee kutupitisha.
Yes. Tumeona kile ambacho amekifanya Feisal Salum Feitoto.
Mm-mm.
Baada ya lile tukio nikakumbuka tukio ambalo alifanya Mrisho Khalfan Ngassa. Nikasema, je, kile ambacho kilimkuta Khalfan Ngassa kinaweza kikamkuta Feisal Salum Feitoto? Kwenye hili kwanza tuambie kwanza kile ambacho amekifanya ilikuwa ni kosa au ni vitu tu vya kawaida?
Kipi?
Ile kuvaa jezi ya Simba na kupiga picha na mashabiki wa Simba.
Sio kosa. Mimi nafikiri sio kosa. Ndio nasema kwamba wakati mwingine mpira wetu una shida, inatakiwa kupatiwa dawa. Ndio maana tunahitaji sana kuweza kutumia dawa ziingie kwa watu hata kama wanakuwa wakali.
Yes. Sahihi.
Kwa sababu vitu vingine ambavyo tunataka kuvi exaggerate ni vitu vya kawaida sana.
Yeah.
Mpira wa miguu duniani kote ni mchezo wa fair play. Sawa, mchezo wa kiungwana tunasema.
Yes.
Na si mara moja, si mara mbili umeweza kushuhudia wachezaji kwa wachezaji wakibadilishana jezi.
Sahihi.
Ni tukio la kawaida la kiungwana la kuonyesha upendo, lakini pia la kuonyesha appreciation kwa mwenzako kwamba ulichokifanya nimekifurahia, lakini pia urafiki, kwa sababu na wenyewe ndio sehemu yao ambao wanakutana na kuweza kutengeneza mahusiano. Kama ambavyo wewe unaweza ukatoka ukaenda kwenye muziki, ukaenda kwenye ngoma zenu kule Rufiji, mkacheza, mkamaliza, ukapata mahusiano mengine mapya.
Yes.
Ndio kwenye football iko hivyo hivyo. Na wenyewe ndio sehemu pekee ambao wanakutana, ni area yao ya kuweza kucheza.
Sahihi.
Kuna wakati mwingine wanaangaliana na kuweza kuhusudiana na vitu vingi vinatokea. Kwa hiyo ikitokea vile, maana ni tukio ambalo watu wamekubaliana kubadilishana jezi. Ndio maana panakuwa pana jezi mpaka za akiba za wachezaji.
Yes.
Huko nyuma ilikuwa ni ngumu kwa sababu ya pengine uhaba wa jezi, timu zilikuwa zijiweze, lakini siku hizi wanakuwa wanaingia hata na kiti 3 mpaka 4 ili mtu kesho kwamba anakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuendelea nayo na endelea. Na kwa fikiri lilikuwa tukio, mtu amekwenda amempatia jezi, na kama mashabiki wa timu pinzani wameonyesha kufurahishwa na kile alichokifanya, si kosa, kwa sababu yule ni mfanyakazi. Yule sio mwanachama wa Azam, sio mwanachama wa Simba, sio mwanachama wa Yanga au watu nyingine yoyote.
Sahihi.
Kokote ambako watamhitaji ataweza kwenda kucheza, lakini hawa mashabiki ndio wanaomweka mjini, ndio wanaomsupport kwenye kazi zake. Kesho kesho kutwa atakuja, ataacha mpira, atakuwa biashara zake, ndio watu hao hao ambao watakwenda kumsupport. Kwa hiyo ikitokea mashabiki wamekuita wakaomba kushare, tumeona mara ngapi kina Cristiano Ronaldo na wengine wengi wakipiga picha na mashabiki, watoto na sehemu nyingine, ni cha kawaida.
Sahihi.
Kwa hiyo nafikiri alichokifanya ni kushow love kwa mashabiki wa soka ambao waliweza kumappreciate, akaenda akapiga picha, na ni tukio ambalo limetokea kwenye tukio la mchezo.
Yes.
Ila kama ingekuwa hakuna mechi yoyote baina ya Simba na Azam imechezwa pale, tukamuona tu ambaye jezi ya Simba anakwenda kwa mashabiki, anaanza hapa, ingekuwa ni kitu kingine.
Yes. Kingine.
Lakini within the same time mechi imekwisha, anaingia vyumbani, watu wanamuita, akatae kwa sababu niko Azam, hapana. Kwa binafsi nafikiria lilikuwa ni tukio la kawaida, isipokuwa tu kama kawaida ni watu wa kuongeza nukta mbele, ndio mengine ambayo yanakwenda kutokea.
Kuna andiko nimeliona kwenye mtandao wa X. Jina lake hakuna haja sana kumtaja. Yeye amesema kwamba kwenye jezi ya Simba kuna nembo ya Mohamed Dewji. Na yeye ni wanashindana kibiashara na Bakhresa. Sasa kwenye ile jezi kuna nembo ya kinywaji ambayo ipo hapa na Bakhresa nayo anayo. Kile ambacho amekifanya Feisal Salum Feitoto, wanasema kwamba ni kosa kufanya vile, lakini kibiashara ameitangaza kampuni nyingine.
Ndio nakwambia yale yale. Yeye alikuwa yupo kwenye tukio la mchezo wa mpira wa miguu.
Yes.
Sawa eh?
Yeah.
Kwa hiyo hakuna wachezaji wa Azam ambao wanapeana jezi wachezaji wa Yanga timu nyingine.
Wanavaa?
Sasa nini maana kuachana jezi? Au kwenye utaratibu ukoje?
Haya mambo ya kimkataba ni mambo mengine ambayo hayahusiani pale ipo kwenye majukumu yake ya kiuchezaji.
Yes.
Mbona kuna wakati mwingine ukiangalia timu nyingine zinadhaminiwa na makampuni ya kubeti, lakini vipi kuhusu msamo wa Azam na kubeti kwa mfano ukoje? Kwa hiyo wasivae kwenye nini? Ile sio official.
Yes.
Pale ya kuwa kwenye kitu official. Baada ya mechi imekwisha, kapewa jezi, kaivaa jezi. Mali ya Faisal ya kwake. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa ile imekuwa ni kumbukumbu yake yeye na yule aliyempa jezi na yule ambaye alimpa jezi Faisal. Na yeye tumwambia kwamba kwa nini amechukua jezi ya Azam wakati anachezea Simba. No, tusiingize vitu katika hiyo minajili. Unajua ukitaka kutafuta jambo utalipata tu. Yaani kama unataka kufukunywa kitu, lakini tuangalie, je, hiki kitu kina afya? Tuishie kuona kwamba ni mchezaji wa Azam, ana mkataba na Azam, kabadilisha jezi na mchezaji wa Simba, akapiga picha na mashabiki, amaliza mchezo ameondoka. Haifuti kwamba yeye ni ambassador wa Azam katika bidhaa zao, haifuti kwamba yeye ni mchezaji wa Azam ambaye ana mkataba.
Yes. Sahihi.
Ile ni sehemu ya mchezo ambayo imetokea. Kwa hiyo ukianza kuona kwa jezi itafika hatua sasa utaanza kuangalia hata anaongea na kina nani mpaka na kwenye simu zake. Hapana, mimi nafikiri tusiende huko. Ni tukio la kawaida la kimichezo na tukio la kiungwana ambalo ameweza kulionyesha katika swala zima la kuweza kuendeleza upendo wa amani, lakini pia na urafiki baina yake na wachezaji timu nyingine pia.
Yes. Yanazungumzwa kwamba Faisal Salum anahitajika katika klabu ya Simba. Kile ambacho amekionyesha, je, kinaakisi kile ambacho kinazungumzwa?
Nafikiri na hata ambao wanazungumza katika lugha ya mjini tunasema kuna kugisha shoti. Yaani watu wanataka kutengeneza scenario za kutengenezea chuki na timu yako ionekane Azam wewe yaani umewakosea, Azam waingie upepo wajae, muingie kwenye conflict alafu mumfukuze aende Simba.
Sahihi. Yes.
Ndio watu wanataka kukitengeneza hiko, lakini kimsingi ninachokijua kwamba sio rahisi kwa Faisal kuweza kwenda Simba kwa sababu mkataba wake ambao aliingia na Azam kutokea Yanga ulikuwa ni mkataba ambao ulikuwa na masharti mengi sana ambao ni magumu. Kwa hiyo ni rahisi kwa Faisal kuweza kurejea Yanga kuliko kuweza kwenda Simba.
Sahihi.
Mimi ndio ninachokiona. Lakini ikitokea yeye ni mchezaji ambaye hii ni kazi yake ya kucheza, anaweza kwenda kucheza popote.
Yes.
Lakini pia sifikiri kama Azam mwenyewe kwa mazingira alionayo wanaweza kawa ni wepesi kuweza kumwachia aende sehemu nyingine, ukizingatia ni miongoni mwa nyota ambao wamekuwa wakasaidia katika mazingira yote na ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakitangaza brand vizuri ya Azam. Huyo unapokuwa na mchezaji mzawa mwenye level kama ya Faisal, mwenye ubora ule, akaa kwenye timu yako, maana yake unakuwa umechukua hazina kubwa sana.
Yes.
Yaani leo ukizungumzia the most, sawa, yaani wachezaji ambao ni bora kwa ndani ya Tanzania, lazima utamtaja Faisal Salum. Yuko timu gani? Yuko Azam. Kwa tayari inakupatia notion Azam ni timu ya namna gani, kwamba kama inaweza ikamchukua nyota bora wa Tanzania ikawa naye.
Yupo Azam FC.
Kwa hiyo kuwa naye pale ni kama tunu kwao, ni kitu ambacho wanakitegemea. Kwa hiyo na wenyewe naona waitumia gharama kubwa kuweza kumtoa Yanga na kuja pale.
Yes.
Kwa hiyo sio rahisi tena uweza kwenda sehemu nyingine, lakini kwa sababu ni mpira, kwa sababu ni biashara, inaweza ikafikia siku yote biashara ikaweza kufikia na akaenda, na ni sehemu ya maisha ambayo yeye ameyachagua ya soka.
Kwa faida ya wale ambao pengine wamechelewa kushabikia mpira ama pengine labda hawa watoto ambao wamezaliwa hivi karibuni, pengine nilivyofungua kipindi nikaoanisha na lile tukio ambalo limetokea kwa Mrisho Khalfan Ngassa. Tuliweke sawa kwenye hili. We ni mkongwe sana. Ni kweli movie ya Ngassa kutoka Azam kwenda Simba ilikuwa ni kumkomoa kutokana na tukio lake yeye kuvaa jezi na kupiga picha na mashabiki wa Young Africans?
Ukisema kumkomoa, basi huyo aliyemkomoa hakuwa sawa sawa. Yaani ukisema kama ni kumkomoa, basi huyo aliyemkomoa hakuwa sawa na hajui nini maana michezo.
Sawa. Yes.
Kwa sababu mimi naamini mchezaji sio mzigo. Sawa, kwamba eti tu utaenda huku.
Yes.
No, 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 no. Hizi ni contract ambazo wanakuwa wana saini, wana wasimamizi wao na kuna makubaliano mnakuwa mmekubaliana.
Sahihi.
Ndio maana hata kama timu ikitaka kumnunua mchezaji, hayawi tu mazungumzo timu mbili.
Yes.
Panakuwa pana pande ngapi? Tatu.
Tatu.
Kwa maana kuna mchezaji, kuna klabu yake na klabu nyingine.
Nyingine.
Kwa hiyo nyinyi mtafanya mazungumzo klabu kwa klabu, then kila klabu moja kati zile mbili itarudi kwa mchezaji kuweza kuzungumza naye na kubaliana, kisha baadaye mnakuja pande zote tatu mnakubaliana katika mazingira kwamba mkataba uweze kufanyika, kwa sababu huu sio mzigo tu kwamba unauchukua hapa unauhamisha pale.
Yes.
Kwa hiyo hata nani Mrisho Ngassa kutoka Azam kwenda Simba, maana yake ile dili uwezo ukasema tu Azam walimsukuma kule, ile sio mzigo.
Simba.
Maana yake ilikuwa ni dili ambayo walikaa wakakubaliana na yeye aka-accept.
Yes. Yes.
Asingeweza kuaccept, asingeweza kwenda, usingeweza kumforce kucheza.
Sahihi.
Kwa hiyo au kama tunasema lazimishwa.
Sahihi.
Ila kama angepelekwa Simba afu tungemuona achezi amesusa. Kuna watu wanakuwa wana mikataba yao wanagoma kuuzwa mpaka inaisha, wanaondoka huru. Shishaonaga wangapi tu.
Yeah.
Kama mkataba wangu mpaka uishe.
Uishe hata uko laki na Kylian Mbappe.
Unless mnivunje, vunjeni mnilipe.
Yes. Sahihi.
Mimi siondoki hapa.
Huwezi kupeleka sio Arsenal au wapi, no, mimi nataka niende timu sehemu fulani, kwa sababu naye ana sehemu yake. Kwa hiyo mambo hayo hamna. Hii sio biashara ya utumwa, ni mpira wa miguu ambako mtu ukiona ameenda sehemu fulani, maana yake ofa na ushawishi ulikuwa ni mkubwa, akaopti kuweza kwenda kwenye ile timu ambayo ameweza kwenda.
Yes.
Huo ndio ukweli wa mpira wa miguu.
Yes. Mpira wa miguu umekuwa ni biashara kubwa sana. Kwenye hii biashara kila mtu ana upande wake, wengine wanaocheza, wengine makocha na kadhalika. Lakini tupo sisi ambao hatumiliki timu, sio makocha, wala hatupo katika kitengo chochote, lakini tunaweza kutuka pesa kupitia mpira wa miguu, kwa maana anaweza kubashiri. Jamvika na Salamba imetuandaaje sisi matajiri ambao tunatarajia kutajirika kupitia mpira kwa njia hiyo?
Na ni kweli sababu tuna matajiri wengi tuko nao sasa hizi, wako wengi sana.
Yes.
Kuna kina Matias vocalist wazee wa Spark wapo. Wana vitu vikubwa sana ambao wanavifanya wapo. Kwa hiyo nafikiri kikubwa ni kuendelea kufuatilia platform zote ambazo tunazifanyia kazi sisi.
Yes.
Cha kwanza kufuatilia mitandao ya kijamii, lakini pia ni kujiunga na kitu kizuri kwa vyote, tunawaletea application ambayo itakuwa ni application ya kipekee barani Afrika.
Sahihi.
Yenyewe itakuwa imespecify kuweza kuzungumzia michezo yote kwa maana ya update, lakini pia itakuwa na uwanja mpana wa kuweza kubashiri na kwenda kuleta teknolojia mpya ya kufanya watu waweze kuenjoy na kuweza kufanikiwa kupitia kwenye michezo ya kubahatisha.
Yes. Ya kubashisha.
Lakini kwa wewe ambao uko na sisi, cha kufanya ni kuchukua simu yako na kuweza kuandika nyota 150 nyota 50 nyota 1 reli, then unaweka namba ya kampuni ambayo ni 610 251 28, na kisha unaweka kiasi kwa siku shilingi 1000, kwa wiki 5000 na kwa mwezi ni shilingi 15,000, na wala VIP ni shilingi 30,000. Unapata mkeka wako na utapokea ujumbe kutokea Selcom na Salamba TV. Nikuambie tu Matias vocalist mzee Sparkle jana amejivunia shilingi 970,000 kwa buku. Kwa tunapozungumza muda huu hapa, manake hata ofisini sijamuona, sijui yuko wapi, na simu pokea mezima saa 3 aliniambia kwamba ananifahamu na nisifuatefuate na nisifuatilie, lakini mwisho wa siku hela zikiisha atarudi hapa.
Brother, shukrani sana.
Asante sana.
Yes, usishabikie tu mpira kwa sababu unaweza ukawa tajiri kwa kujamvika na Salamba. Fanya vile ambavyo tumetoka kuelekezwa punde tu. Lakini wewe ambaye ulikuwa unahisi kile ambacho kimefanywa na Feisal Salum Feitoto kinaweza kikafanana na kile ambacho alikifanya Mrisho Khalfan Ngassa. Tumepata darasa huru, tumepata elimu kubwa kwelikweli, lakini kama una swali, komenti yako hapo chini. Tukipata wakati mwingine tutakuja kuzungumza naye kuuliza kile ambacho wewe unajiuliza. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera ni Odo Nuru. Hii ni Data Sports TV, no bla bla.